MCL Digital.
Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania, Kajubi Mukajanga, ametoa wito kwa vyombo vya habari nchini Tanzania kuzingatia weledi pindi wanapotoa taarifa za ugonjwa wa corona, kwani wakifanya vinginevyo taarifa hizo zinaweza geuka na kusababisha taharuki. Mukajanga ameyasema hayo leo Machi 19, 2020 ofisini kwake jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kusambaa kwa ugonjwa huo.
Tubaki katika uandishi wa habari. Hakuna muda ambao umakini katika kazi yetu unahitajika kama muda ambao kunakuwa kuna majanga kama hili lililotufika hivi sasa. Kitu cha muhimu ni kwamba ni lazima tuzingatie kabisa misingi ya kazi yetu. Hilo ndio jambo la muhimu la kwanza kabisa. Tuzingatie misingi ya kazi yetu. Tubaki, tuendelee kuwa waandishi wa habari, tusigeuke wahubiri, tusigeuke watu wa kutia hofu tu, tusigeuke watu wa kusambaza fake news ambazo zinaenea kila mahali.
Amesema taarifa zinazotakiwa kutolewa lazima zijikite katika vyanzo sahihi, kwani huo ndio uandishi makini na wenye vigezo sahihi.
Tuhakikishe tunarusha vitu ambavyo vina vyanzo vinavyoaminika. Chanzo kikubwa kimojawapo cha kwanza ni vyanzo rasmi kama serikali, kama World Health Organization. Kwa hiyo hivi ndio vyanzo ambavyo tuviweke mbele kuliko kuokoteza okoteza vitu kwenye mitandao na kuvisambaza. Hiyo haitatusaidia sana. Jambo la pili ni muhimu tujue kwamba katika taharuki kama hii, sisi kama waandishi wa habari tunalo jukumu pia la kuleta matumaini. Sio matumaini ya uongo, lakini kuutazama muktadha mzima na kuibua mambo ambayo yanaweza kuleta matumaini kwa waathirika na watu wanaowahudumia, lakini na jamii nzima nzima kwa ujumla.
Aidha, kuhusu vyombo vya habari kutoutumia ugonjwa huo kibiashara, katibu mtendaji huyo akaeleza.
Taaluma ya habari isije ikaingia katika mtego huo, kuanza kutumia corona kama njia ya kupata biashara. Headlines za ajabu, stories za ajabu, za fake news na kadhalika na kadhalika. Tuwe na hakika na kitu tunachoandika. Tuonyeshe tatizo ni kubwa kiasi gani, lakini tusilete taharuki. Tuwe na uandishi makini, soba, uliotulia. Ili ni jambo la muhimu sana. Na kwa sisi tunaotumia vyombo vya picha, ni muhimu pia kutazama ni picha za aina gani tunazitumia kueleza tatizo.
Pamoja na hayo, Mukajanga akatoa rai kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuzingatia afya kwa waandishi wao wawapo kazini.
Waajiri wetu wenye vyombo vya habari, kwa maana ya station zetu, kwa maana ya magazeti yetu na kadhalika, kuzingatia kwamba mwandishi wa habari hana kinga ya kipekee tofauti na binadamu mwingine. Anaweza akaumwa akapata maradhi kama binadamu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo ni muhimu assignment hizi ziendane na umakini katika kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa za kumkinga mwandishi. Kama ni kwenye msongamano, basi hizo maski zitumike, basi hizo sanitizer zitumike na kadhalika. Kwa maana yangu ni kwamba mwajiri ahakikishe kwamba afya ya mwandishi haiwi hatarini kwa sababu anakwenda kufanya coverage.
Subscribe MCL Digital.